Mechi ya kwanza ya Yanga na Club Africain imemalizika kwa sare ya bila kufungana 0-0, kama Kipanga walivyotoka sare kule Zanzibar na Club Africain kwa sare hii hii, lakini kwenye mechi ya marudiano wakapigwa 7-0. Je, Yanga watafanya nini katika mechi ya marudiano kule TUNISIA kuisaka hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM Oscar Oscar ameleta utani wake wa hapa na pale katika uchambuzi wake huu. Yeye amechambua kwa jumbe mbalimbali. Amesema taifa limetiwa aibu kwa Mkapa, lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka, kaka Priva leo ni unbeaten ya ngapi kwa Profesa Nabi? Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi, ifike wakati mechi zote za kimataifa mwakilishi wetu awe Simba Sport Club tu. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi, unbeaten ya mchongo inawapumbaza sana. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi, sasa Yanga mnaumia nini wakati bwana harusi wenu alituambia kuwa hii ni kombe la luza? Lakini hakuishia hapo, Oscar Oscar akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi, ili Yanga aende makundi, kikosi nchini TUNISIA kinatakiwa kiwe hivi: namba 1 awe Diarra, namba 2 Juma, namba 3 Nzimbwe, namba 4 Inonga, namba 5 Bangala, namba 6 Kanuti, namba 7 Okra, namba 8 Mzamiru, namba 9 Mayele, namba 10 Chama, namba 11 Firi. Au unasemaje MK9 Maulidi wa Kitenge akamuuliza hapa. Je, una maoni gani kwa hiki alichokichambua Oscar Oscar, mchambuzi wa soka, mara baada ya Yanga kupata sare kwenye uwanja wa nyumbani kwa Mkapa, sare ya bila kufungana, huku akiwa anasubiria nafasi ya pili katika mechi ya marudiano kule TUNISIA? Watatoboa? Acha komenti yako, tunapewa nguvu na kinywaji bora cha Tanzanite Premier Vodka. Mimi naitwa Hassan Thabiti.